Morning to you, Big City Breakfast on 92.5 Mjini FM. Kwetu ni kwako, naitwa Evans Bukuku.
Mimi ni Barbara Hassan.
Tunaye pia makamu mwenyekiti Chadema John Heche, na hii ni Dunduliza bwana, ni kipengele fulani amazing ambayo inakusaidia kwa kukupa dondoo zinazotekelezeka, kwa maana ya kwamba ukisikiza Dunduliza kwa mwaka mzima na bado ilo mshale kwenye masuala ya pesa kwako hayasogea hata kidogo, inawezekana changamoto ni wewe mwenyewe. Kuna dondoo ambazo unaweza ukazichukua ukazifanyia kazi. Kwa hiyo mi napenda sana hii kipengele kwa sababu mwenyewe nanifundisha. Kwa kijana sasa hivi, vijana ndio asilimia kubwa wa taifa letu hili hapa, under 35 kama asilimia 70. Unamshauri nini kwa mtu ambaye aidha anatarajia kuingia masomoni, kwa maana kwamba masomo tertiary huko chuoni, ama mtu ambaye ametoka chuo lakini hana kazi bado? Kitu gani anaweza akafanya yeye ili kuongeza thamani yake na kupata pesa? Yani lengo ni kupata pesa, lakini kuongeza thamani, anavuka nini? Kitu ambacho anaweza kachukua hata leo aanze kuifanyia kazi. Kwa maoni yako.
Sasa kwa sehemu kubwa bado nchi hii ina fursa kubwa sana. Kubwa sana. Na ni kweli kwamba nchi hii haijafunguliwa sana. Ukisoma takwimu za serikali kwa mfano za importation, nilikuwa naangalia the other day kwamba tumeagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi ya bilioni 560. Mafuta ya kula.
Ndio.
Tumeagiza sukari karibia bilioni 200 na kitu. Tumeagiza mchele, tumeagiza ngano karibia bilioni 600. Ngano yote inayotumika Tanzania. Na ukubwa wa nchi yetu, landmass ya nchi yetu ni kilomita za mraba 945,000. Yaani ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukizicombine, ukizunganisha pamoja zina 890,000. Sisi pekee yetu 945,000. Kwa ukiniuliza mimi sehemu ambayo kuna fursa kubwa ya kuajiri watu mpaka tukaanza kuita watu wengine kutoka nje waje kutafuta kazi hapa ni kwenye kilimo.
Kilimo, okay.
Kilimo na ufugaji. Kwa mfano mimi nafanya dairy farming.
Wewe mwenyewe binafsi?
Yes, mimi na ng'ombe wa maziwa na maeneo mengi tu.
Wapi?
Lakini Dodoma.
Unataka kutaja.
Nina shamba langu Dodoma.
Dodoma, Ndio.
Na shamba pia hapa Bagamoyo.
Okay.
Ng'ombe wa maziwa ukipata, yes.
Samahani kidogo, samahani kukatisha, lakini ukubwa tu wa biashara ng'ombe kama ngapi?
Sasa sisi Wakuria hatuhesabu ng'ombe, lakini niseme tu kwamba ng'ombe wa maziwa ni makusudi tu, sitaki kusema ni wangapi, Lakini niseme tu ng'ombe wa maziwa mmoja breed nzuri, hiyo ni breed ya juu kabisa, anaweza kukupa hata lita 40, lakini wa kawaida tu wakati anaweza kukupa lita 20 ya maziwa, lita 20.
Usijali, usijali.
Ukiwa na ng'ombe
kwa siku hiyo au kwa mkamuo?
wawili, yes, Kwa siku, yes, asubuhi na jioni unapata lita 20.
Kwa siku,
Ukiwa na ng'ombe 10 unazungumzia lita 200 ya maziwa.
Yes.
Na kwa bei ya kawaida kabisa retail ni shilingi 1000 moja per lita. Ukiwa na lita 200 unazungumzia shilingi 200,000 kwa siku.
1000? Basi ni bei nzuri.
Yes.
Nimetoka jijini juzi wanapigwa 700.
Yes.
700 kwa lita.
Yes.
Na ile lita yenyewe imeongezeka kidogo. Kile kipimo kile.
Yes.
Kwa hiyo wamepata 1000.
1000 hapa mjini. Tena Wanafata shambani.
Okay, sawa. Sawa.
Ukizungumza na Da Fresh akafata mwenyewe labda atakununua kwa shilingi 1500.
Okay.
Kwa sababu haya maziwa si ndio wanakuja wanaweka gramu 200 hapa kwenye yogurt, alafu sisi tunanunua shilingi ngapi?
Ni kweli.
Shilingi elfu tano, sita, ambao wewe hizo ni lita ngapi hizo gram 200, 200, I mean mililita 200.
Yeah. Mara tano sasa kwa lita.
Mara tano. Kwa hiyo ile lita ya maziwa ukifanya nini ile wanaita Ukiprocess tu inaweza kukupa shilingi 20,000.
processing au? Kweli.
Hiyo lita moja ya maziwa.
Ndio.
Kwa sisi wengine ambao tunauza maziwa kawaida tu ni shilingi 1000 pa lita. Sasa kuna nchi ambazo kwa mfano Kenya zile county governments zilikuwa zinaunganisha vijana. Mnakuja na vitambulisho vyenu, mna wazo, mnahitaji shamba labda eka 30 au 20, wanawakabidhi shamba, wanawapa na kiasi cha ng'ombe. Alafu kampuni ipo ya Brookside inanunua au sijui nini. Ukienda kwenye supermarket zetu zote hizi utakuta maziwa kutoka Afrika Kusini, lita moja tunanunua shilingi ngapi?
4,000, 3,700 kwa loko, kwa nje inakuwa imefika hadi 5,000 huko.
Hiyo ni ya asasi ndio unazungumzia 4,000, lakini ile lita moja ya nje ambayo ni ile ya
Ya nje.
First choice.
Yes, First Choice ya Afrika Kusini ni shilingi 5,000 na kuendelea.
Na Clover. Ndio, ni kweli.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo Wakenya wanachofanya, vijana wanakuja labda 50, wanapewa shamba, wanapewa mifugo, wanapewa training namna ya kuwahandle na ile running cost na majani na kila kitu. Alafu Brookside wananunua kwao maziwa. Kwa hiyo ni rahisi hata wewe uliyemkopesha huyu kijana kumonitor namna anavyozalisha maziwa, yanaingia kwenye kampuni, kampuni inalipa, alafu mnagawana kiasi kadhaa inaingia kwenye deni moja kwa moja, nyingine inaingia kwao kujiendeleza. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini?
Naam.
Kwamba ukiangalia nchi hii ina halmashauri nchi nzima, hizo local government, kazi yake ni nini? Ni kuempower watu. Yani inakuwaje? Juzi nilikuwa natembea pale Makoko Musoma, nakuta gereji ya Mchina anafanya panel beating, ananyosha magari.
Okay.
Tuna halmashauri pale, tuna vijana wa Kitanzania ndio wanafanya zile kazi. Wanachokosa ni mashine tu. Hizo mashine shilingi ngapi? Unaweza kukuta ni 200 million. Sasa ukiwapa hao vijana 10 20, ukawatrain hapo, wako trained kutoka VETA au pengine kutoka kokote, watafanya hii kazi. Kwa nini tunaagiza hizi furniture za Kichina seriously kutoka nje ya nchi wakati sisi tuna misitu? Sasa tutakaa hapa tunawalaumu wao vijana hawezi kujiajiri.
Hapana.
Na mimi nimeshawahi kuraise hiyo hoja bungeni, kama unakumbuka, mimi nimezungumza sana kuhusu ajira kwa vijana, yaani kwamba mbunge anakaa mle, mshahara wa mbunge milioni 12, anaambia vijana kajiajiri, yeye mwenyewe ameshindwa kujiajiri.
Sana.
Serikali ina role kubwa, kwanza kwenye training, aina ya elimu tuliyozungumza, unaowapa watu wako, lakini pia kuwatengenezea mazingira ya kuempower wafanye kazi, benki zako.
Kwani BBT ni nini? Build a Better Tomorrow. Si mpango maalum, yani budget ya kilimo kimeongezeka maradufu zaidi ya trilioni 1 safari hii. Si ndio? Kutoka bilioni 200 si mwaka gani? Yani kuna mabadiliko makubwa na ni endelevu pia ambayo inazungumzia kwako ni kama vile unatoa starter pack kwamba ili wewe ni kijana, una umri fulani hadi umri fulani, unatamani sana kuingia kwenye kilimo, ili kilimo kiwe biashara, unapewa mafunzo pia, and then unapewa nyenzo hizi hapa 1 2 3, pia unapewa subsidies kadhaa ili uweze kuanza biashara, ili utarudisha pole pole.
Yes. Yes.
Si ndio inafanyika lakini?
Ndio kitu tunachotaka. Sikiliza nikwambie. Actually kwanza hicho kitu bado tunachozungumzia. Miaka mingi sana marais wetu walikutana karibia miaka 20 iliyopita, Azimio la Banjul, wakasema hivi, kilimo kitengewe 10% ya bajeti ya nchi. Kwa tunapozungumza leo hapa trilioni 5.4, unanielewa vizuri, ziende kwenye agriculture.
Ingekuwa trilioni 5 point kitu, point tano.
Hawajai kutekeleza. Kwa hiyo hata hiki unachosema si trilioni moja point ngapi, it's just a peanut kwenye nchi ambayo bado tunahitaji kuexplore namna ya kuajiri watu. Ukiangalia kwa mfano, nilikuwa nasoma takwimu za hawa jamaa wanaozalisha mchele Pakistan.
Yes.
Hadi kwenye maduka yetu kuna mchele wa basmati kutoka Pakistan. Wame export nje ya nchi yao mchele wa dola bilioni 2.5 US dollars, ni trilioni 5 point something, si ndio?
Yes.
Exportation zetu zote dhahabu si nini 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 hazifiki hata trilioni 5. Wao mchele tu peke yake. Kwa hiyo inakwambia nini? Sisi tuna maji yale uliokuwa unazungumza. Ukianzia tuna ziwa ambalo ni la pili kwa ukubwa Afrika duniani. Alafu Afrika la kwanza, ziwa Victoria.
Yes.
Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani.
Kina kirefu Tanganyika.
Kwa hiyo una maji na mchele unachohitaji ni maji. Sasa ukiangalia along the lake kule Lake Zone, anzia kwetu Tarime nenda mpaka unagusa Kagera, kuna ardhi ya kutisha pale. Watu wanachohitaji ni uwafanikishie watoe maji ziwani yafike kwenye mashamba. Sasa mpunga ni siku 30, siku 90, I mean, miezi mitatu unakuwa umevuna.
Kwa nini mtu asubiri msimu wa mvua mpaka mvua ndio alime mpunga, wakati ungemletea maji pale, huyu mtu angezalisha mara 4 kwa mwaka? Sasa haya mambo ndio tunasema tutaraumu vijana, lakini sisi kama serikali imefanya nini kuempower hawa watu? Wakati huo huo ukisikia 40% ya budget ya nchi inapotea kwenye ufisadi na rushwa. Soma 40%, yes.
40%. Hiyo ni CAG inasema.
Yes, ripoti ya CAG inasema mwaka jana bilioni 571 zimetumika kwa matumizi yasiyokuwa na tija. Bilioni 571. Barbara nimsikia hapa anasema mama ametoa sijui bilioni 1. Bilioni 571 matumizi yasiyokuwa na tija. Ndio hiyo unasikia sijui goli la mama sijui nini, vitu vya ajabu ajabu hivi. Lakini hizi fedha ungezielekeza kwenye kuempower vijana kwenye kila sekta. Nimekwambia sheria nchi yetu ya madini inasema kwamba primary mining license wapewe vijana. Hata wakipewa Watanzania, kwa nini wanalazimika kutafuta Wachina? Kwa sababu hawana mitaji. Utahitaji blasting kwenye mgodi, utahitaji crushers zile usafishe, utahitaji sijui nini usafishe utoe dhahabu. Sasa mtaji unakuta ni bilioni 1. Kijana wa Kitanzania benki haiwezi kukukopesha kama hauna collateral. Yaani pamoja na leseni yako, hiyo leseni huwezi kuitumia kukopa.
Lakini pia wanakopesha biashara ambayo ni endelevu kuliko wewe uanze na wao kwamba wewe hujachukua risk yoyote, hujaumia chochote kile.
Yes. Yes.
Issue ya mkopo ni tofauti. Kwanza unaanza kwa mtaji huo mdogo kwanza, si ndio? Unaweza hata ni commission agent kwamba unachukua hapo unapeleka hapa, lakini issue yako ni kwamba wewe ni mwaminifu, wewe ni mchapakazi, wewe unajua kazi yako, wewe unafanya network vizuri ili uweze kukuza biashara yako. Si ukute unapewa hii hapa bilioni 1, ni kama mtoto wa tajiri apewe tu, hajafanyia kazi yoyote, hana uchungu, ni rahisi kuipoteza na kuichoma. Na vijana sasa hivi bahati mbaya kuna hali fulani hivi ya kutaka mafanikio ya haraka pasipo na kuwa na subira. Unaona? Kwa hiyo tutaongea sana kuhusiana na
Ni aina ya training. Kwa mfano nilikuwa nazungumzia kwenye madini, tuna kitu kinaitwa GST. Ni nani ya serikali kwenye Wizara ya Nishati na Madini.
GST.
Kazi yao ni kufanya mapping, kufanya research, kufanya exploration, kujua hapa kuna madini kiasi gani.
Yes.
Sasa ukishapewa leseni ambayo inafahamika kwenye eneo la Heche kuna ounce 100,000. Hizi ounce 100,000 gharama yake zikiuzwa, kwa sababu gramu moja ya dhahabu ni shilingi 300,000. Ni trilioni 1 au ni bilioni kadhaa. Kwa hiyo hii leseni yako yenyewe ikuwezeshe kwenda benki, hata wasipokupa cash, wakununulie machines, wakununulie madawa, wakununulie nini. Hizo ni policy ambazo benki kuu.
Unaweza kuzioperate, lakini bwana Heche, unaweza kuzioperate hizo?
Mzee, kwani wanaochimba haya madini ni Wachina? Wanaoingia kule chini ni Watanzania.
Ndio.
Wachina wanasimamia tu.
Ndio, wanaingia chini.
Yes, yes, yes.
That's the highest risk. Risk kubwa iko kwenye kuingia chini.
Yes.
Lakini huku nje, huku kwingine kuwezesha hata kupata mikopo kutoka nchi zao ambazo ni low interest, ambazo hawajachukua kwetu hapa.
Yes. Yes.
Yaani mimi nafikiri
Na hapo ndo wanapotushindia. Ndio maana nasema sisi tukitrain watu wetu, wao ndo wanafanya hizi kazi. Wana uwezo kabisa.
mimi naomba nibishane kwenye hali ya utayari ya vijana kufanya kazi kwa weledi na kwa uaminifu. Naomba niongee. Ubunifu ni issue nyingine. Ubunifu tuna ubunifu sana. Sawa? Ule utayari ni kupata wale watu ambao wako serious. Samahani, hii ni kipengele kimoja tu hapa dunduliza. Kwa kifupi, dunduliza ya leo ni kwamba kilimo kinalipa.
Yes.
Yeye mwenyewe Bwana John Heche, makamu mwenyekiti, anafuga na ni shuhuda.
Na kulima parachichi za exportation.
Na mbona unazidi kuongeza?
Mafinga.
Jamani.